Habari za wakati huu kwa mara nyingine.
Nzuri tu, habari za Dar es Salaam?
Dar es Salaam huku hali nzuri, kuna joto joto kidogo, mawingu mawingu kwa mbali.
Ndiyo,
Habari za huko ulipo na wewe?
mimi si jambo, niko nyumbani kwetu Tabora hapa, nimeingia leo.
Asante sana. Basi kwa wale ambao wasiofahamu, kwa muda huu tunazungumza na Ismail Aden Rage ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club bila shaka.
Ndiyo.
Na hivi leo taarifa zimeenea kuhusiana na shirikisho la soka barani Afrika CAF kubadili waamuzi katika mchezo wa Simba wa marudiano dhidi ya TP Mazembe kule DRC Congo, na waamuzi walioenguliwa katika nafasi hizo ambao wangeweza kuchezesha mchezo huo wiki ijayo ni waamuzi kutoka Kenya na Ethiopia. Bila shaka wewe kwanza, kama mmoja kati ya watu ambao wamesimamia Simba vizuri, umelipokeaje kwanza hilo?
Nimesikitika sana kwa sababu kweli kamati, kama mabadiliko yangekuwa yamefanywa na kamati ya waamuzi, ya kamati ya utendaji, nisingelalamika, lakini mabadilisho yamefanywa na kamati ya waamuzi, na kamati ya waamuzi imefanya mabadiliko kwa sababu ambazo siwezi kuzifahamu ni sababu zipi, lakini refari ambaye alikuwa refari bora katika Afrika alikuwa anatoka Ethiopia na ambaye ndio alikuwa achezeshe mchezo huo. Halafu ni refari ambaye ana sifa ya kutokubali kupokea rushwa. Lakini jambo la kusikitisha, refari ambaye ameteuliwa kuchezesha kutoka Zambia, kama sijakosea, ametoka kutumikia adhabu kwa matatizo ya kupokea rushwa. Kwa hiyo huu ni mchecheto tu ambao wanao TP Mazembe na hawa wanapenda kuichezea CAF. Mara ya kwanza Simba tuliamua kunyamaza kwa sababu hatukutaka vurugu. Tulipocheza nao kwa mujibu wa katiba na kanuni za CAF, TP Mazembe wakati ule licha ya kuwanyang'anya pointi, walitakiwa washushwe daraja na wafungiwe kushiriki mashindano kwa kudanganya CAF. Ndio sheria inavyosema hivyo. Lakini kwa bahati mbaya waliruhusiwa kushiriki kama kawaida. Kwa hiyo inaonekana TP Mazembe wanahisa kule CAF kule, maanake haiwezekani wakawa kila siku wao wanapendelewa. Lakini mimi nasema kwa wana Simba na viongozi wangu, hasa viongozi wanaweza wakaandika barua ya malalamiko sasa hivi. Na hatua ya pili ambayo kisheria inaruhusiwa ni kucheza under protest, ya kutokuwa na imani na mwamuzi na kamati ya utendaji. Kama Simba wakiwa kupeleka barua leo, kuna ile kamati ya watu wanne ya muda ambayo sisi tunaita kamati ya masaa 72, wanaweza kutusaidia wakarudisha hali kama ilivyo. Na ndio wakati mwafaka wa kupeleka hayo malalamiko leo hii kabla ya saa 6, ya jioni ya leo.
Aha, na kisheria hili swala lipoje wakati zimebaki siku chache uweze kukutana na mpinzani wako, alafu mabadiliko kama haya yanapotokea, kisheria linakuwaje kuwaje hili jambo?
Sheria ni kwamba kamati ya utendaji ya CAF ina mamlaka ya kubadilisha mwamuzi wakati wowote, hata masaa 24 kabla ya mchezo. Hiyo hatuna ubishi. Ninachosema waliobadilisha waamuzi sio kamati ya utendaji ya CAF, ni kamati ya marefari ya CAF. Kwa hiyo unachotakiwa hapa ni kulalamika kwenye kamati ya utendaji ya CAF.
Na tumeona tayari kwamba Simba imeshaanza kuonyesha dalili za kutokuridhishwa na maamuzi hayo. Unadhani hatua gani kubwa zaidi ichukue, ukiachia mbali tu kulalamika kwa sasa? Unawashauri kitu gani Simba kuelekea kwenye mchezo huo licha ya malalamiko yao tu?
Mawili ambayo Simba tunatakiwa tuyazingatie. Moja, Kuandika barua ya malalamiko CAF ni wajibu, lakini la pili kuwajaza ari wachezaji wetu, kwa sababu tayari hii ni dhahiri kwamba TP Mazembe wamepata mchecheto. Kwa hiyo kama wangekuwa wanajiamini wasingeanza kutumia huo mchezo mchafu.
Ndiyo. Na unautazamaje sasa, ukiachia mbali na hayo, unautazamaje sasa mchezo uliopita? Unadhani Simba waliteleza wapi mpaka wakashindwa kuibuka na ushindi?
Kwenye mpira bwana, kuna vitu vingine vinaitwa game of chance ambayo kwenye mpira ipo. Simba walipata nafasi nzuri za kushinda, hatukupata, haikuwa bahati yetu. Kwa hiyo ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu mchezo unaokuja Simba makosa ambayo ni madogo madogo waliyafanya katika umaliziaji warekebishe hayo. Nafasi ya ushindi bado iko kubwa na Simba bado iko vizuri, wala sina wasiwasi nayo.
Asante sana, asante sana kiongozi.
Haya.